Shirika la maji na usafi la Kericho KEWASCO limeeleza wasiwasi wake kuhusu ongezeko la kupotea kwa maji, likibaini kuwa karibu asilimia 50 ya mita za ujazo 23,000 za maji hupotea kila siku. Winnie Chepkemoi kutoka kaunti hii na maelezo zaidi.
Shirika la maji na usafi la Kericho KEWASCO limetoa onyo kali kwa watu wanaojihusisha na uunganishaji haramu wa maji, likionya kuwa watatoswa faini kati ya shilingi 30,000 na shilingi 100,100.
Ukipata maji kwa njia ambayo ni halali ni bei nafuu sana kuliko kuipata hii maji kwa njia ambayo si sawa, kwa sababu yale penalties iko pale, ukipatikana inakuwa gharama kubwa sana.
We normally urge all our customers that please regularize your connection, because the moment tukikupata na hiyo illegal connection, penalties zinakwanga juu. For domestic it's normally 30,000, and of course we also have the powers to also do the estimated consumption, ile ya kurudi nyuma kuangalia hii period ulifanya illegal connection, maybe how much will you consume, and for that inakwanga a very big issue.
Wakati huo huo, shirika hilo limewahakikishia wakaazi kutoka eneo la Litein na vilevile Kapkatet kuwa linaendelea na juhudi za kuunganisha maji katika maeneo haya.
Kaunti ya Bomet pamoja na Kericho wamesikizana kwamba hiyo maji ambayo inatoka tunaita Itare Water System iweze kusimamiwa na Lake Victoria South. Hiyo itahakikisha kwamba tutakuwa tunapata maji kwa kila wakati kusudi hao wakaji wa Litein, Kapkatet waweze kupata maji.
Tunafuatilia ya kuwa maji yenyewe yako vizuri, good for consumption kwa watu wanakunywa and also for irrigation and whatever purposes that the water is used.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.